Ndugu wanahabari, awali ya yote, Baraza la Wazee la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunapenda kuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kukutana na sisi. Kupitia mkutano huu na waandishi wa habari, Baraza la Wazee Chadema lingependa kutumia fursa hii kusema mambo machache kwa mustakabali wa taifa letu. Wote kama ambavyo mnafahamu, taifa letu linapitia kipindi kigumu sana. Kabla ya kusema mengi, ningelipenda kuchukua nafasi hii kutoa pongezi kwa kamati kuu kuahirisha mikutano na maandamano ya amani yaliyokuwa yafanyike tarehe 1 Septemba. Itakumbukwa kuwa tarehe 31 Agosti mwaka huu, Chadema baada ya kupokea wito wa makundi ya watu mbalimbali katika jamii, wakiwemo viongozi wa dini, wananchi wengine mashuhuri na wenye ushawishi kwa jamii, wakiwemo wazee wastaafu, kiliamua kusitisha mikutano na maandamano ambayo yalipangwa kufanyika nchi nzima siku ya Alhamisi tarehe 1 mwaka huu. Sisi kama wazee tunatambua ugumu ambao viongozi wa Chadema kupitia kamati kuu ya chama waliupitia katika kufikia uamuzi huu wa kuahirisha Septemba mosi. Kwa namna ambavyo ari ya Watanzania ilivyokuwa juu, wakiwa wamejiandaa kufanya mikutano na maandamano kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi kama ambavyo ilikuwa imeazimiwa na kikao maalum cha kamati kuu kilichofanyika Julai tarehe 23 hadi 24 jijini Dar es Salaam. Aidha, tunatumia pia nafasi hii kuwapongeza viongozi wa dini zote ambao kwa pamoja waliomba na kuwasihi viongozi wa Chadema katika vikao kadhaa walivyofanya nao kwamba Chadema isogeze mbele uzinduzi wa mikutano na maandamano nchi nzima ili waweze kufanya jitihada za kuonana na Rais John Pombe Magufuli kwa ajili ya kutafuta suluhu ya kudumu ya mgogoro wa kisiasa uliopo ili kuliepusha taifa na machafuko ya kisiasa na umwagaji wa damu ambao ungeliweza kutokea siku ya Septemba 1 kutokana na mazingira ambayo yalijengwa na viongozi wa serikali kwa kutoa kauli za vitisho, kufanya maandalizi ya kutumia nguvu za kijeshi, kwa kufanya mazoezi ya kijeshi mitaani na wakiwa na silaha za moto. Hili jambo liliwatisha sana Watanzania. Viongozi wa dini na viongozi wengine wenye busara waliona ni vizuri waweze kushawishi Chadema iahirishe maandamano na waweze kumsihi rais kupata mustakabali wa jambo hili. Sisi wazee wa Chadema tunatambua kuwa makundi yote hayo yanajua kuwa Chadema walikuwa upande wa kusimamia haki inayotolewa na katiba na sheria za nchi, hususan sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 ambayo inaeleza utaratibu mzuri wa namna ambavyo vyama vya siasa na wanasiasa wanapaswa kufanya siasa mahali popote katika nchi hii bila kuathiriwa na kauli za mtu yoyote. Wito kwa mtukufu Rais. Baraza la Wazee Chadema Tunatoa wito na tunamsihi sana mtukufu Rais kutopuuzia juhudi za viongozi wetu wa kiroho za kutafuta amani ndani ya taifa letu. Kwa jambo hili litakuwa linaendeleza utamaduni wetu mzuri wa kuwapa nafasi viongozi wetu wa kiroho kutimiza au kutumia karama zao kuleta mtengamano katika taifa. Hivyo wazee tunamsihi sana mtukufu Rais na washauri wake wasipuuzie juhudi hizi ambazo zinafanywa na viongozi wetu wa kiroho kwa mustakabali wa taifa letu. Tangu rais wetu aingie madarakani, amekuwa akinukuliwa akitoa kauli tata ambazo si tu zinashusha hadhi ya taasisi ya urais, bali pia zingine zinavunja sheria za nchi waziwazi kabisa, hivyo kupelekea sintokufahamu kubwa hata sasa, hata mgogoro wa kisiasa unaolikabili taifa. Njama za kukifuta Chadema, na hili ni jambo la msingi ambalo tumeona sisi wazee tuliseme, pamoja na hizo pongezi ambazo tumetangulia kuzisema, na ni vizuri mkatusikiliza kwa makini. Ndugu wanahabari, wakati juhudi za viongozi wetu wa kiroho zikiendelea kutafuta mwafaka na mustakabali wa taifa hili, zipo taarifa kuwa viongozi wa kamati ya uongozi ya baraza la vyama vya siasa ambayo inaundwa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti kiutaratibu na katibu wa baraza ambaye ni msajili wa vyama vya siasa na wenye viti wa kamati nne za baraza kuwa wamepanga njama kushirikiana na serikali kuhujumu chama chetu kwa kuandaa mitego haramu ya kisiasa ili hatimaye yatolewe mapendekezo ya kufutwa Chadema katika orodha ya vyama vya siasa. Njama hizi zinadhihirishwa wazi na mtiririko wa matukio ambayo tumekuwa tukiyashuhudia, matukio ya kiuchokozi na yanayovunja katiba ya nchi kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali, wakiwemo wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, viongozi wa jeshi la polisi na mtukufu rais mwenyewe. Ni mikutano ya ndani. Chama chochote cha siasa ukishakizuia kisifanye mikutano ya nje, kisifanye mikutano ya ndani, ni sawasawa na kumziba mtu pua na mdomo, na hatimaye mtu huyu atafanya nini? Atakufa. Sisi hiki kitendo, na ndio maana tunakipigania, ni kitendo cha kuua vyama vya siasa. Jambo la kushangaza zaidi, baada ya busara kutumika kupitia viongozi wa dini kushawishi Chadema kuahirisha na kutoa mwanya wa mazungumzo hadi tarehe 1 Oktoba, ambayo ni tarehe iliyotamkwa na uongozi wa Chadema, lakini viongozi wa dini wao waliomba wiki 2, wiki 3, lakini uongozi ukafanya busara kwamba hakuna sababu ya kuwa na haraka, tutoe muda wa kutosha hadi tarehe 1 Oktoba. Lakini kamati ya uongozi wa baraza la vyama vya siasa, baada ya kusikia kuahirishwa huko, iliibuka tena na kutangaza kuahirisha kikao cha baraza hadi itakapotangazwa tena. Kwa hiyo kikao cha tarehe 3 na tarehe 4 na wao wakaahirisha.